Asante sana Joash Onsare kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Rais William Ruto amesisitiza kujitolea kwake kuwahudumia Wakenya, akisema hatatishwa wala kuvurugwa na ukosoaji unaozidi kuongezeka kutoka kwa upinzani. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili eneo la Makadara, Rais alipuuzilia mbali wakosoaji wake akisema hana wakati wa maneno matupu, akisisitiza kwamba amedhamiria kubadilisha Kenya kupitia utekelezaji wa nguzo kuu za utawala wake, haswa nyumba za bei nafuu na huduma ya afya kwa wote. Hayo yakijiri, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amejitokeza vikali dhidi ya muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU na viongozi wa kisiasa wanaopinga mpango wa serikali wa kujenga nyumba za bei nafuu.
Wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jameni? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele.
Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa ule wa ukabila akisema, akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba? Hatumjengee yeye. Yeye si akae na yake amejenga, alisema sijui 150 million kule, sijui kuna ingine Karen. Wananchi wa kawaida anahitaji hiyo nyumba, si wewe unajengewa. So mind your business. Don't step in the way when the normal Kenyan is being helped.
Na joto